Yangu Kipalala,
Naambie Makasi.
nimekuita hapa, kuna vitu ambavyo vinanichanganya katika kichwa changu, tena linaniumiza kichwa kweli kweli. Jambo lenyewe kuhusu kitambaa na kibuyu, na imani nikivipata vitu hivyo nitakuwa bilionea mkubwa sana katika Tanzania hii, ila nina uhakika kukipata kitu kimoja tu katika vitu hivyo viwili. Kibuyu nina uhakika kukipata kwa dakika yoyote, saa yoyote, ila kitambaa sasa ndo changamoto. Sijui nakipata wapi na anakimiliki nani.
Makasi, yaani bado unafikiri hatuweza kuwa mchawi? Sikia Makasi, nikwambie ndugu yangu, siku zote uchawi sio lele mama, unahitajika uwe na akili. Hivi ushawahi kumuona mchawi gani tajiri?
Ah, nisikie nikwambie, asilimia nyingi ya wachawi wanatumia uchawi vibaya, wanatumia uchawi kufilisha watu kiumaskini. Mimi nataka nikiupata uchawi, nataka nikaiba mabenki, maofisi ya serikali makubwa, matajiri, akina Manji, akina Bakhresa huko, akina Mo. Mimi ndo nataka nitumie uchawi kuiba pesa, kupata mabilionea, nimiliki majumba, nimiliki magari. Lakini wengine wanakuwa wanamiliki uchawi kwa kuwatesa watoto wadogo, eh? Watu wasiojiweza, maskini, hasa wana akili. Sasa mimi sitaki kuwa kama hivyo, mimi nataka niwe bosi.
Hivi wewe umemwona mchawi gani akawa tajiri?
Sasa si ndo ninawasema hao wachawi wapumbavu? Mimi sitaki kuwa hivyo. Halafu nilijua nikikufikishia ujumbe kama huu ndugu yangu utanipa mawazo mazuri. Kumbe na wewe unakuja kunikandamiza ndugu yangu. Ah, siamini kabisa.
Labda nikwambie kitu kimoja, mi sina ushauri katika hilo. Labda nikutakie tu kitu kimoja tu, mi nikupe baraka zote ufanikiwe haya mambo yako unayohitaji.
Na mimi kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu sina nia mbaya, mimi na imani nitafanikiwa tu.
Sawa, achana hizo mada zako. Ehe, vipi sasa?
Hicho ndo ulichokisahau bwana. Hapa mimi kuna mission nimeipata hapa.
Lete mchongo.
Angu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kile kibuyu ulichokiokota ni cha rafiki yangu mimi na ndio ambacho anayekimiliki. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe kwa kibuyu nimpelekee rafiki yangu sasa hivi.
Dada, umeshachelewa. Ungeniambia toka muda, maana kile kibuyu sasa hivi hakipo mikononi mwangu, nimeshamga rafiki yangu.
Da, rafiki yako gani huyo?
Hauwezi ukamjua, tatizo nyumbani hapa sijai kuja naye.
Sawa, nilikuwa naomba uende kwa rafiki yako. Ukimkuta umwambie akupe kwa kibuyu sasa hivi na uniletee mimi nimpelekee kwa kibuyu.
Haya.
Basi sawa. Mimi nilikuwa naenda zangu hapa bondeni mara moja. Nitakukuta.
Haya, baadaye.
Vipi rafiki yangu?
Nimekuita hapa kukuambia kuwa mdogo wangu kile kibuyu hana tena, kampa rafiki yake.
Rafiki yake gani huyo?
Sijajua ni rafiki yake gani, lakini ndo nipo katika kumpeleleza ili kumjua.
Naomba msaada wako sana rafiki yangu, maana mpaka hivi sasa hata sijui nifanyeje.
Sawa, nimekuelewa, lakini vipi kuhusu kitambaa?
Kuhusu kitambaa, mpaka sasa nishamjua aliyokuwa nacho. Kwa kati ya leo jioni kitakuwa mikononi mwangu.
Basi sawa, mapambano mema.
Sawa rafiki yangu, nakutegemea kwa hilo.
Sawa.
Hicho ndicho kilichotokea mkuu.
Sawa, ila lazima ukitafute kibuyu.
Sawa mkuu, hilo halina shida.
Sawa.
Tena linaniumiza kichwa kweli kweli. Jambo lenyewe kuhusu kitambaa na kibuyu. Na imani nikivipata vitu hivyo nitakuwa bilionea mkubwa sana katika Tanzania hii. Ila nina uhakika kukipata kitu kimoja tu katika vitu hivyo viwili. Kibuyu nina uhakika kukipata kwa dakika yoyote, saa yoyote. Ila kitambaa sasa ndo changamoto. Sijui nakipata wapi na anakimiliki nani.